Haleluya. Fungua Biblia yako pamoja na mimi tunapoanza kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza na mstari wa kusoma ni mstari wa 9. Na wewe unayeandika, andika kufunguliwa ufahamu wa rohoni. Wewe unayeandika funguliwa ufahamu wa rohoni. Wakolosai 1 mstari wa 9, Biblia inaandika nasema hivi: kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Sema na ufahamu wa rohoni. Haleluya. Ndiyo. Paulo mtume anaandika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kipindi hicho Mungu anamtumia. Anasema haachi kuwaombea Wakolosai hekima na ufahamu wa nini? Wa rohoni. Ndiyo, hasemi ufahamu wa mwilini, ni ufahamu wa roho yako. Sasa tunapoanza kuweka msingi wa hili ili tuweze kuelewa, lazima kuna swali naweza likajitokeza ndani yako. Ufahamu wa rohoni ni nini? Ufahamu wa rohoni ni nini? Ufahamu wa rohoni ni akili alionayo mtu ya kiroho aliyopewa na Mungu. Ufahamu wa rohoni ni akili ya rohoni alionayo mtu ya kuelewa mambo. Ni akili ya rohoni alionayo mtu ama aliyepewa kuelewa mambo. Sema amina kama unanielewa. Ufahamu wa rohoni. Kwa nini ufahamu wa rohoni? Ni ufahamu wa rohoni kwa sababu Mungu mwenyewe ni ufahamu. Mithali sura ya 8 mstari ule wa 14. Mungu mwenyewe ni ufahamu. Ufahamu ni akili ya rohoni ambayo anaweza akawa nayo mtu ya kuelewa mambo. Methali 8 mstari wa 14 nasema hivi: shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Ufahamu ni akili ya rohoni, uwezo wa rohoni, nguvu ya rohoni alionayo mtu kuelewa mambo. Tunaenda sawa? Hapa Mungu anajitambulisha kama yeye ni ufahamu. Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu. Yeye Mungu ambaye anajiita niko ambaye niko, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, tabibu mkuu, Mwokozi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Upande mwingine anajiita mimi ni nani? Yeye ni ufahamu. Alafu anasema mimi nina nguvu. Angalia wakati wote ukiambiwa huyu ni msomi, tayari unatambua nguvu alionayo. Sawa si sawa? Kibinadamu tukaambiwa huyu ni msomi wa daraja fulani. Ukiambiwa huyu ni msomi wa daraja fulani, tayari akili yako inaelewa mtu huyu ana upeo wa kuelewa mambo ambayo wewe huna. Si ni sawa? Si ni sawa? Sasa ile usomi ni uwezo alionao wa kuelewa mambo ambayo inamfanya awe katika kiwango hicho cha kutambuliwa. Vivyo hivyo Mungu yeye ni ufahamu. Kwa sababu yeye ni roho, ndio maana Paulo akapata ufahamu ule, anawaombea kanisa la Wakolosai kwamba wajazwe na maarifa na hekima na ufahamu wa wapi? Wa rohoni. Wa akili walikuwa nayo. Ufahamu wa akili, wa kusoma, wa maarifa walikuwa nayo. Ndio maana wamempenda Yesu. Lakini kuna kitu ambacho walikuwa wanaombewa, wapate ufahamu wa rohoni. Kwani kwa sababu Mungu yeye ni ufahamu. Anasema mimi ni ufahamu.
Mimi nina nguvu. Kwa hiyo ufahamu ni akili ya kiroho ama ni nguvu ya kiroho ambayo inakuwa ndani ya mtu kwa ajili ya kuelewa mambo. Mambo yapi? Mambo ya rohoni. Kitabu cha Kutoka sura ya 35. Tutasoma ule mstari wa 30 mpaka 31, alafu taruka tutasoma mstari wa 35a. Kutoka 35 mstari wa 30 mpaka 31, kisha taruka tutasoma mstari wa 35a. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila la Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu, maana yake Roho Mtakatifu, katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi wa kila aina. Maana yake hao walijazwa na hii akili ya Mungu ili waweze kufanya mambo ya ustadi ama werevu ama kuvumbua vitu. Mstari wa 35 sasa. Amewajaza watu hawa akili za rohoni. Hebu soma nyuma yangu. Amewajaza watu hawa akili za rohoni ili watumike katika kazi ya kila aina. Naona Mungu ana vitu vya ziada anavyovileta ili mtu ajipambanue, ili mtu aweze kufanikiwa. Mungu alipomuumba mwanadamu tangu mwanzo, unaona analeta akili yake ndani ya mwanadamu aliyemuumba. Tangu mwanzo hapa tunaona Mungu anawaita baadhi ya watu, sio Waisraeli wote kwenye kitabu hichi cha Kutoka. Anawaita baadhi ya watu, akina Oholiabu mwana wa Ahisamaki. Anamwita, anamtambulisha kwa Israeli, anasema watu hao nimewapa akili za wapi? Za rohoni, ili waweze kuvumbua. Kuvumbua manake kugundua vitu. Kugundua. Watu wamegundua meli, wakati ukitupia jiwe inazama kwenda chini, lakini wamepata kutengeneza meli inatembea kwenye maji, inabeba tani tani za mizigo, lakini haizami. Lazima watu hao Mungu amewapa akili za wapi? Za rohoni, ili waweze kuvumbua ama kugundua. Watu wamepewa akili za kugundua kompyuta, alafu wakahifadhi mafaili yao yote na wanahakika hayatapotea. Lazima yule aliyegundua kuna namna alipewa akili za nini? Za rohoni. Kama za akili za kibinadamu kila mtu angegundua. Hebu sema amina kama unanielewa. Haleluya. Kama ni kompyuta zimetengenezwa miaka mingi, kila mtu angegundua kutengeneza kompyuta. Kama ni ndege zimetengenezwa miaka mingi, kila mtu angetengeneza ndege. Ndipo utaelewa Mungu ana vitu ambavyo anaweza kumpa mwanadamu kwa ajili ya kuvumbua, kwa maana nyingine kwa ajili ya kuleta mafanikio. Mungu akikupenda atakupa akili ya rohoni, ufahamu wa rohoni ambao utakusaidia hata kama uko katikati ya maisha magumu, wewe utapita, utafanikiwa, maana una akili ya Mungu ndani yao. Unanielewa kitu nasema? Ngoja tuongee. Mwanadamu wa kwanza aliumbwa anaitwa nani? Adamu. Adamu alipoumbwa na Mungu, mwisho anapumuliziwa pumzi, akawa mtu nafsi yao. Maana yake akakamilika. Kwa hiyo mtu ni roho, anayo nafsi, anaishi katika mwili, akakamilika. Sawa sawa na Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Mungu mwenyewe awatakase kabisa roho zenu, nafsi zenu na miili yenu. Kwa hiyo mtu ni roho, anayo nafsi, anaishi katika mwili. Si tunaelewana? Sasa mtu huyu ambaye anaishi kwenye mwili, roho yake ndio ambayo inaweza ama kafanikiwa ama ikaharibikiwa. Na roho yake ili iweze kufanikiwa, Mungu anaachiliaga akili ya rohoni. Kwenye Wakolosai ameandika ufahamu wa rohoni. Si tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 17 unaona neno la namna hili linajitokeza. Hebu twende taratibu. Kitabu cha Danieli sura ile ya ngapi? Sema ya kwanza. Sura ya kwanza mstari wa 17 anasema hivi: kwa habari za hao vijana wanne Mungu aliwapa maarifa, angalia jumla yao, na ujuzi katika elimu na hekima.
Wote walipewa nini jamaa? Vijana wanne walipewa nini? Twende kanisa. Walipewa nini? Maarifa na nini? Na ujuzi na nini? Na elimu na nini? Na hekima. Sasa angalia, mtu mmoja anabaguliwa. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Sijui kama unaelewa. Kwa nini ambague na wote ni Waisraeli, na wote ni wa kanisani, na wote wameokoka, na wote wanamcha Mungu, na wote ni watumishi wa Mungu? Aliwapa wote hekima, ujuzi, maarifa na nini, lakini ufahamu. Danieli naye alikuwa na ufahamu juu ya maono yote na ndoto za Mungu. Ndio maana akakwambia Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza anaitwa Adamu, akampa kila kitu kwenye bustani ya Edeni. Alafu Mungu akaumba vitu vyote duniani vinavyoonekana na visivyoonekana, ndege, wanyama, wadudu, miti, milima, makorongo haya, mbuga, mito. Alafu akamwendea Adamu, akamletea wanyama wote. Alafu Mungu anasema aone atawaitaje majina yao. Sijui kama unaelewa. Kwa nini umemuumba mwanadamu wa kwanza bado hujamfundisha? Mungu, wewe ndio umeumba tembo, umeumba nyoka, umeumba chui, umetengeneza swala, umetengeneza wadudu wanaoruka na wasioruka, lakini mwisho wa siku unampelekea mwanadamu huyu uliyemuumba, uone atawatajaje. Na mimi nataka kuambia, lazima alikuwa kuna kitu amemwekea cha kimungu. Mungu anasema mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Maana yake nguvu ya kuelewa kiroho, nguvu ya kujitambua na kujipambanua, nguvu ya kujua Mungu anasema nini wakati huu, nguvu ya kuelewa Mungu anataka nifanye nini wakati huu. Haleluya! Na leo ninapokufundisha, baadaye nitaomba, utaona nguvu ya Mungu inayoweza kulihamisha kanisa kwenye ulimwengu wa roho. Wewe nisikilize Bwana. Sema amina kama tuko pamoja. Nisikilize vizuri, takusaidia. Mungu anamletea Adamu. Alafu ujiulize maswali ambayo na mimi nilikuwa nayo. Mbona hajamfundisha huyu anaitwa tembo? Kama watoto wenu anambia A E I O U, B B B, aunganishe. Au mwambie huyu ni tembo, huyu ni baba, huyu ni bibi, huyu ni anko, huyu ni chui, huyu ni chura, huyu si nani. Si ni sawa? Baadaye ndio unaweza ukawapa testi. Hizo ni akili za mwilini. Kuna akili za rohoni ambazo hakuna mtu anakufundisha, ni Mungu mwenyewe anajifunua na kufundisha ndani. Sema amina kama unanielewa. Wewe bwana, wewe Mungu akitaka kufundisha ulimwengu wa roho utashangaa na roho yako, na ndio utafaidi. Na mimi nataka kuambia leo utafaidi. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo, sema kitabu cha Mwanzo. Ndio, tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya pili kabisa. Mwanadamu wa kwanza kabisa huko. Sura ya pili mstari wa kusoma, mstari wa 19 na wa 20 c. Inasema Bwana Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu. Akamletea nani? Adamu, ili aone atawaitaje. Si ni fumbo la ajabu? Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu ilikuwa ndilo jina lake. Hebu sema amina. Aligunduaje? Na Mungu akasaini kwamba kila alichokiita ndilo jina lake. Sio amekosea, ndiyo sahihi kwa mengine, si ndio? Adamu akawapa majina ya kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Naweza kaishia hapo. Alijuaje? Biblia inasema mimi Mungu ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa hiyo kwa kuwa aliachilia ufahamu wake Mungu ndani ya roho ya Adamu, kwa hiyo kila kitu kilichopita anaelewa kama vile Mungu anavyoelewa. Unamkumbuka mtu mmoja Yesu Kristo, wakati akiwa katika mwili wa damu na nyama, Anatembea kama mwanadamu. Siku moja akapanda mlimani pamoja na wanafunzi wake. Biblia inasema akachukua baadhi yao, akina Petro, akina Yohana na wengine, akapanda nao wapi? Mlimani. Biblia inasema alipofika mlimani akasema tuombe. Wakati wanaomba hapo, yeye akajitenga umbali wa kutupa jiwe. Umbali wa kutupa jiwe kwa mtu yeyote ni kama hapa na pale karibu na watu wa mwisho mwisho walikokaa. Ya umbali wa kutupa jiwe. Kwa hiyo akajitenga kiasi kwamba wanamuona hapo na yeye anawaona hapa. Wakati anaomba, angalia kilichotokea. Hao waliokuwa wanaomba kina Petro walipokuwa na inua macho yao kumuona Bwana Yesu naye anaendelea au amemaliza, ile kuinua macho hivi wakaona kitu tofauti. Wakamuona Bwana Yesu akiwa anaongea na Musa, akiwa anaongea na Elia. Si ni sawa? Ni nani aliyewatambulisha kwao kwamba huyu ni Musa, kwamba huyu ni Elia? Nani aliyewatambulisha kina Petro na kina Yohana kwamba Bwana Yesu sasa anaongea na Elia, anaongea na Musa? Maana unakuja kugundua hiyo wakati Petro anashindwa kuvumilia. Anamwambia Bwana, alipokuja anamwambia Bwana, mimi naona tutengeneze vibanda vingapi? Vitatu. Yesu anamsikiza tu. Cha kwanza cha kwako, cha pili cha Elia, cha tatu cha Musa. Kwa nini Yesu hajamwambia umekosea? Na historia inaonyesha Musa ni mtumishi aliyotumiwa zamani Agano la Kale, na wakati huo hakukuwa na kamera za kupiga picha za kuonyesha mpaka leo huyu ndio alikuwa Musa, huyu ndio alikuwa ya Elia. Lakini walitambuaje? Ndio maana wale watu walishakufa, leo wanawaonaje? Waliwaona katika roho. Sema katika roho. Ndio maana shetani akitaka kumpata mtakatifu ama Mkristo yeyote ama mtumishi yeyote, anatafuta akili yake ya rohoni, nguvu aliyopewa na Mungu ya uungu wa Mungu kujifunua, kumwelewa Mungu rohoni. Wakifanikiwa kukufunga huko katika ulimwengu wa roho, wamefanikiwa kufunga mafanikio yako, watafanikiwa wamefunga huduma yako, watakuwa wamefunga uchumi wako, watafunga ndoa yako, watafunga watoto wako. Ulimwengu wa damu na nyama unategemea ulimwengu wa roho. Tunaenda sawa? Na ndio maana kwenye ulimwengu wa roho kuna mashindano. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa hawa wanaoshindana kwenye ulimwengu wa roho huwa wanatafuta nini? Wanatafuta kujua akili ya Mungu aliyokuwekea rohoni umewekewa kwa ajili gani. Wakishaijua, na ili waijue, wanaweza wakakupeleleza kwa njia wanaotaka wao, au kimaajenti ama kirafiki. Mwishoni wakajua wewe umepewa nini na Mungu. Mwishoni wanajua kwa nini una nguvu kuliko wao. Hicho wakikijua, wanaanza kukutafuta kwenye ulimwengu wa roho. Wanakutafuta wakukoseshe kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Wakikukosesha, maana yake Mungu anashindwa kukulinda, maana umekosea mpaka utengeneze. Kwa hiyo wanakufunga kihalali. Wakikufunga kihalali, wewe ni mtakatifu, wewe unampenda Mungu, lakini huna nguvu za kutembea na Mungu kwenye ulimwengu wako wa roho. Na ukishindwa kutembea na Mungu wako kwenye ulimwengu wa roho, basi wana uwezo wa kukuharibia baraka zako, ndoa yako, familia yako, uongozi wako. Na wakisha kuharibia, utaanza kuona wanaanza kukushuti na maneno ya ajabu. Wajue wameanza kukamata kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Hey. Na kama huna akili za rohoni, maana yake Kiswahili kizuri, umedumaa kiroho. Sio umekufa, umedumaa. Kwa mfano, umeonaga watoto ambapo wamama watoto wetu na wazazi wetu wanapolea watoto, wanapompeleka kliniki ama hospitali, wanasema huyu mtoto amepata kashako. Wanaanza kumwambia Tumia vyakula vya namna hii, tumia kwa ajili ya mtoto vyakula vya namna hii. Kwashiorkor manake mtoto hastawi tena, afya yake ni kama anadumaa, na hata akila unaona tumbo lake linakuwa kubwa, lakini yeye mwenyewe anasinyaa, na majina mengine ya kitaalamu ambao wanajua wenyewe. Lakini mtoto aliyedumaa unamuona bado yuko hai, bado anaweza kaongea, bado anaweza kafurahi, lakini amefanyaje? Amedumaa. Watu wakiharibiwa akili zao za rohoni hawaendelei katika ulimwengu wa roho, wanadumaa. Kinachowadumaza nini? Maana hawana tena uwepo wa Mungu, kuendelea kwao kunazuiliwa. Kwa nini? Unakuta wamefungwa kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Nisikilize, itakusaidia. Umesomanga kitabu cha Isaya sura ya 42 kuanzia ule mstari wa 20 mpaka kushuka chini. Isaya nabii Mungu anamtumia wakati huo, anasema hivi, watu hawa ni watu walioibiwa na kufungwa, wamefichwa kwenye mashimo, wametiwa kwenye magereza. Mstari wa 22 anasema wala hakuna mtu asemaye rudisha. Si ni sawa jamani? Ehe. Wanafungwaje? Na wao wanasema sisi, ukija kwenye Agano Jipya kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8, wanabishana na Yesu Kristo wakati akiwa kwenye mwili wa damu na nyama. Wanaambia jamani, ninyi mngekuwa baba yenu mbinguni mngenisikiliza mimi na mngeliamini neno langu, lakini ninyi si wa baba yangu, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na kazi ya baba yenu ndio mnazifanya. Wakasema sisi sio wana wa zinaa, sisi baba yetu ni Ibrahimu. Yesu anaambia kama baba yenu ni Ibrahimu mngenisikiliza mimi, maana kabla Ibrahimu hajakuweko mimi nilikuweko. Angalia, Yesu anaongea katika roho, wao wako kwenye mwili. Kwa sababu akili zao za rohoni zimefungwa, hawezi kugundua. Na kwa sababu hawezi kugundua nani anayeongea mbele yao, wanaanza kusema tumeng'amua wewe una pepo tena ni Msamaria. Kwa nini anaambia wewe una pepo ni Msamaria? Kwa sababu kumbuka, Samaria ilikuwa imejaa uchawi. Na mojawapo ya vipawa vya uchawi vilivyokuwa vinatokea Samaria, unamkumbuka Simon mchawi alikuwa ametokea wapi? Samaria. Kwa alipokuwa anamwambia Yesu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8, tumeng'amua wewe ni Msamaria tena una pepo. Watu hao walikuwa kwenye mwili wa damu na nyama wanampenda Mungu, ndio maana wanaongea na Yesu na wanasema sisi baba yetu ni Ibrahimu, lakini mioyo yao kwenye ulimwengu wa roho, akili zile za rohoni za kutembea na Mungu zilishafanywa jamani, zilishafungwa, zilishaharibiwa. Kwa Biblia anasema hivi, wananipenda midomoni mwao, mioyo yao iko mbali na mimi. Akili ya rohoni ikiharibiwa, kila kitu, hata kama una maono mazuri, yataharibika. Ndio maana watu wengi sana wanaonaga mambo ya Mungu ni magumu, wanaenda kwa shetani. Na lengo la shetani ni moja tu, umsujudie ili usipate competition. Usipopata upinzani, lakini amekukamata nafsi yako, mwisho wa siku ni jehanamu. Maana ulijipeleka kwa hiari yako mwenyewe. Kwa nini watu wanaenda kwa waganga na kwa ushirikina? Lengo lao mapepo yale wakayasujudia na shetani, wasifungwe, wasizuiliwe njia zao. Wanaona wakija kwa Yesu ni kama vile masharti yake mazito, mpaka aanze kukubariki ni lini Bwana? Naona maisha yanaenda haya. Wacha tu Mungu anajua. Watu wanaenda kwa wataalamu, wanaita wataalamu. Mwisho wa siku wanafungwa nafsi zao. Hata ukija kutoka utoke. Shetani akamwambia mimi nina mahesabu. Mimi nilikufungulia njia tu uonekane kama unaendelea, lakini kwa kweli ilikuwa nikupate roho yako. Ninyi mmepewa neema ya kusamehewa dhambi zenu na Mungu aliye hai. Mimi sikupewa hiyo neema. Mimi ni wa jehanamu milele. Na nyie eti mnamkataa huyo Mungu wenu mnakuja kwangu. Njooni, siku moja mtajuta. Ndio maana unaona baadaye shetani anawachinja na kuwaharibu. Huyo mtu akipita aliyefanya agano na shetani, angalia kizazi chao kinapata mateso hujawahi kuona. Shetani hana huruma. Hakuna mahali penye Biblia ambayo inasema shetani ana huruma. Hakuna. Anayehurumia wanadamu ni nani? Ni Mungu. Shetani angetamani ardhi ipasuke, aangamize kizazi cha wanadamu, auwe, kuchinja na kuharibu, ndio sifa yake. Lakini anapojifunua kama mtu anayetaka kukusaidia, ujue anaitafuta kuikamata nafsi yako. Tunaenda sawa? Kwa hiyo tunaona hata kumjua Mungu inahitaji akili ya rohoni. Mwambie mwenzako, hata kumjua Mungu na kutembea na Mungu Inahitaji akili ya rohoni. Kitabu cha Methali sura ya 9 mstari wa 10, mstari wa 10 Biblia inaandika inasema hivi: kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu. Mungu si mtakatifu? Na kumjua mtakatifu ni nini jamani? Ni ufahamu. Hebu sema kumjua Mungu inahitaji ufahamu, ufahamu wa rohoni. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameruhusu wanadamu wamjue Mungu. Katika kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3, Mungu ameruhusu tumjue. Anasema uzima wa milele ndio huu. Yohana 17 mstari ule wa 3 anasema uzima wa milele ndio huu. Uko wapi? Ndio huu, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Maana yake anaposema wakujue, lazima uwe na ufahamu wa rohoni. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe ni roho. Mungu ni nini jamani? Ni roho. Ndio maana Wakolosai 1:9 Paulo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu asema anawaombea hekima na ufahamu wa rohoni. Na Agano la Kale kitabu cha Kutoka 35 tulikosoma na ule mstari wa 35 anasema watu hao wamepewa akili za rohoni kwa ajili ya kazi fulani tuliyosoma ya kuvumbua. Kwa hiyo shetani anachohangaika, kile ulichopewa cha rohoni, connection yako, muunganiko wako na Mungu kikishaharibiwa, utampenda Mungu mdomoni, lakini hutakuwa unatembea na Mungu. Maana ni kama mtu ameamua kukutoboa macho yako, alafu anakuambia nenda mtaa wa pili, hautafika. Kwa nini? Anasema sioni. Kwa hiyo ukiondolewa akili ya rohoni, hutaona mapenzi ya Mungu anayetaka. Hutaona nini ambacho Mungu hataki. Hata kama unasoma Biblia. Watu wengi wanasoma Biblia wanafikiri ndio wana uzima wa Mungu, wanasema ndio wanatembea na Mungu. Never. Kwa nini? Biblia inaonya, inasema hivi: mwayasoma maandiko mwadhani kwamba yana uzima ndani yake. Umesoma hilo neno? Kwa nini anasema mwayasoma maandiko mkizani yana uzima ndani yake? Sikiliza, maandiko yanakusaidia wewe kupata knowledge, ufahamu wa kuelewa Mungu amesema nini. Lakini ukitaka Mungu atembee na wewe, lazima ajifunue katika ulimwengu wa roho, uelewe mapenzi yake ni nini, sawa sawa na neno lake. Ndio maana Agano la Kale kulikuwa na vitabu vitano: kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Walawi, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Vitabu vingapi? Vitano alivyoandika Musa. Wakati anakuja Yeremia nabii, Mungu anamuita, angalia, hakuwa na nukuu tu, hata kama kuna vitabu vile vitano, lakini alikuwa anasema hivi: neno la Bwana likanijia kusema, neno la Bwana likanijia kusema. Ukimsoma Yohana ambaye alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu Kristo, na saa hiyo ameenda kutupwa kwenye kisiwa cha Patmo ili aliwe na mamba na maadui zake wakamtupa huko. Kumbe Mungu akaenda akamficha. Alipomficha ndipo Mungu akamtokea. Anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia mshindo, alafu akasikia sauti, Mungu akaanza kusema naye. Mbona ameandika noti zote za Yesu alivyotembea naye? Mbona na vitabu vile vitano vya Torati na amevisoma? Mungu ana ulimwengu wa roho na mwanadamu. Mungu ana njia zake na mwanadamu. Ndio maana anafafanua katika kitabu cha Agano la Kale, Agano Jipya pia anafafanua, anasema katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, si ndio? Anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Watu wengi wanaomba, wanasema madam tumeomba tunaamini tumepokea, tumeamini. Unaweza ukapokea asilimia 1 point na point, lakini chini ya 100. Naelewa kitu nasema? Imani chanzo chake ni kufanyaje? Ina maana kama hujasikia, imani hiyo haiwezi kukusaidia. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huko huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo neno kama halijakujilia, hata kama unampenda Mungu siku na mchana, anaweza kukusaidia kwa neema tu, sio guarantee kutembea na wewe. Anaweza kukusaidia kwa neema tu, sio guarantee kukuponya, sio guarantee kuondoa mauti.
Anaweza akakusaidia na ukafa ukaenda mbinguni, sio garantia kuache duniani. Watu angalia kwenye Biblia pia walioponywa, waliofunguliwa. Unamkumbuka mtu anaitwa Hezekia? Hezekia alikuwa anataka kufa, si ndio? Alafu akatumia ujumbe na nani? Na Mungu kupitia nani? Kupitia nabii nani? Elia. Hezekia alikuwa na mfalme, anamwambia Mungu akamtuma Elia akamwambia nenda mwambie tengeneza mambo yako maana hutapona, utakufa. Si ndio? Alipoambiwa tengeneza mambo yako, nabii amemaliza kazi yake, si akaondoka? Yule mfalme Hezekia ama Ezekiel, yeye hakumlaumu yule nabii. Alijua wewe umetumwa. Neno la Mungu si nimekujia. Hilo ndio kusudi la Mungu. Mimi sikatai. Ukiniombea asante Bwana. Usiponiombea, maadamu ujumbe ni wa kwangu, namgeukia yeye aliyenionya. Akamgeukia Mungu. Akatubu. Biblia inasema akaelekea ukutani. Ukutani maanake umeniumba kwa udongo, nitarudi kwa. Akaelekea ukutani. Wakati analia na Mungu, anamkumbusha Mungu matendo aliyofanya. Anamwambia Mungu, hata kama leo nimetenda dhambi unaweza ukanirehemu. Na ninatubu. Akatubu. Elia kabla hajatoka nje ya mji, Mungu akamtokea tena. Akamwambia huyo mtu ametengeneza na mimi amelia, nimemsikia. Nenda mwambie nimemponya na namuongezea miaka 15. Sikiliza. Anaweza akawa alikuwa na gombo la chuo cha manabii, alikuwa na vitabu vile vitano vya Torati, alikuwa navyo anavisoma vya sheria, alikuwa navyo. Lakini havikumsaidia mauti wakati namfuata. Sijui kama unanielewa. Kati mauti namfuata havikumsaidia hayo maandiko. Lakini neno fresh kutoka kwa Mungu, hata kama limekuja kupitia mwanadamu, ndilo lililomtoa. Na mimi nakwambia na neno fresh leo kutoka kwa Mungu ambalo litafungua ufahamu wako na kukuponya. Haleluya. Kwa hiyo shetani hutafuta mbinu za kuharibu ufahamu wa mtu wa rohoni Mungu aliyempa. Maana Mungu akimpa mtu fahamu wa rohoni, anampa na baraka. Shetani ndio anayeharibu na maajenti wake wanafunga watu, anawaharibu watu wa Mungu fahamu zao za rohoni, akili zao za rohoni. Ukisoma kitabu cha Timotheo, mtu anaweza kujiuliza swali, je, kama fahamu zangu zimeharibiwa na maadui wa shetani na mawakala wake, Mungu anaweza kuzirudisha tena? Ili nimjue Mungu na uwezo wa kufufuka kwake, ili hata napoomba Mungu niwe na muunganiko naye. Na mimi nataka nikwambia zinaweza kurudi tena. Hata kama shetani ameziba zitarudi. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 26. Mstari wa 26. Wapate tena fahamu zao. Sema wapate tena fahamu zao. Na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Kwa hiyo shetani anachofanya, anaharibu akili yako ya rohoni, ufahamu wako wa rohoni. Akiuharibu ndipo unaanza kujipangia mwenyewe, unasema hii nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Lakini kile unachofanya unafeli. Sasa inafika wakati, ili naye ilikuwa ni kanisa. Timotheo analiandikia kanisa, anasema wapate tena nini? Fahamu zao. Kupata tena maanake warudishiwe. Si ni Kiswahili sawa? Wapate tena maanake hazikuwepo, sasa zirudishwe. Na wewe leo rudishiwe. Maana fahamu zako zikiwa sahihi, maono yako yatakuwa sahihi. Ndoto zako zitatimia. Ulilolipanga litatimia. Hakuna atakayeweza kulivuruga. Kwa nini wanavurugaga fahamu za watu rohoni? Ngoja nikupe mfano wa kibinadamu, ndipo utaelewa pia rohoni wanavurugwaje. Uko tayari? Umewahi kusafiri kwenda mkoani ama kwenda vijiji vya mbali ama kwenda wilayani ambao hujawahi kufika, alafu unaenda kukutana na mtu ambaye yamkini umeunganishwa naye, ama unaenda kwenye mji fulani? Niambie, huo unapata picha gani ndani yako? Hujawahi kufika. Alafu ile picha mara nyingi unaipata, unaweza ukahisi kwamba hii ule mji labda umekaa namna hii, Yaani kwenye akili yako kabisa unaona huo mji labda uko Kigongoni kidogo ama au uko katikati ya watu wamekaa labda wamezingirwa namna hii. Oh, kuja kufika unakuta uko tofauti na akili yako. Wangapi wanaelewa kitu nasema? Umewahi kuona hiyo? Ama unaambiwa huyo ndio Bishop Sumbe yule. Au umemsikia kwenye redio. Au umemsikia mahali. Anasema ase labda yukoje huyu baba? Labda yuko hivi, labda ni mfupi sana. Labda yuko hivi, labda mnene. Labda yuko hivi. Unaweza ukaomba siku ukitokea sema la, kumbe ndio huyu. Yaani akili yangu yote nimehangaikaga, kumbe ndio huyu. Umesikia hiyo kitu? Na wewe unakuja kukutana na mtu anasema, siku zote nasikia ndio huyu. Ndio huu mji ambao naambiwa ni wa Tanga, huko karibu na ndio huu. Wangapi wanaelewa? Kwa hiyo inakuwa kama vice versa, kinyume. Inakuwa kile ambacho kilikuwa kwenye akili, unapokwenda kuona wazi sasa unakuta inapishana na akili yako ya muda mrefu uliongojaga. Si ni sawa? Ndivyo ambavyo watu wanapoharibiwa fahamu zao za akili zao za rohoni, unaweza ukaomba cha kwako. Nasema nitaenda hivi, haufiki. Haufiki. Siku kigeuzwa kwa Mungu akamwambia, mwanangu, nilikuwa nakutakaga upite hapa. Unasema, oh, kumbe nilichelewagwa hivi. Kumbe mimi sikujuaga hivi. Kumbe Mungu ni wa namna hii. Hebu mpe Yesu makofi kama unanielewa. Mwaka 2017 mwezi wa 7 Mungu alinituma nikafanye mambo fulani kwenye huduma ya TB Joshua Nigeria. Ndio mara ya kwanza nakwenda Nigeria. Kwa hiyo nikaongea na viongozi wangu, tukaomba. Kwa hiyo wakati naenda Nigeria, kuna kitu nilikuwa nimeambiwa na baadhi ya watumishi waliowahi kwenda Nigeria. Wakaniambia kuna mlima wa maombi. Kuna mlima wa nini? Kwa hiyo mimi waliponiambia mlima wa maombi, nikiwa kumbuka mimi ni mtumishi na Mungu ananituma kwa sauti yake. Sasa mimi TB Joshua namuonaga kwenye TV, si ni sawa? Na kila mtu anamuona ni mtumishi wa Mungu. Sasa na mimi nilipokwenda, mimi nilikuwa nang'ana mlima wa maombi. Nikajua labda kigongo kirefu, labda ni mlima ambao umekaa kama labda mlima gani ambao watu wanaendaka kwenye mlima. Nikaomba labda na nyumba zimejengwa jengwa kwenye ule mlima, labda miti mikubwa, labda unaweza ukapanda pole pole, labda umezungushiwa waya mrefu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sikuwa na shida ya kumuona TB Joshua au yani shida ile kwamba nitamuona yukoje, namuonaga kwenye TV, najua yuko hivi. Lakini shida mimi niliambia ile mlima ambao watu wanapelekagwa kwenye maombi kabla ya ibada kuu. Kwa hiyo tulifika huko siku ya Alhamisi. Ijumaa ndio tunapelekwa mlima maombi. Nilikuwa nasema kutakucha saa ngapi niende ule mlima? Maana kule ukienda hakuna mambo ya kuzoeana na watu. Uko na wale ambao umeenda nao basi unafuata tu amri. Maana ni maelfu ya watu wanaenda. Kwa hiyo hakuna kuzuba, mnawekewa tu vialama fulani huku ambao mnawekewa, kila mlinzi anakuona anajua huyu ni mgeni. Kwa hiyo ukipita watu wanakulinda, wanajua huyu ni mgeni, anahusika na squad. Kwa wale waliofika wanajua. Sasa siku hiyo tunachukuliwa na magari, yakaja magari kama Costa sijui ziko ngapi, zinatupeleka sasa mlima wa maombi. Mimi niko raka basa karababushi karababasa. Baba, nikaona ule mlima wa mtumishi wako ambao maelfu wanaenda huko na wanapata majibu yao. Mimi na mimi Bwana uliniambia nikaombe kwenye ule mlima kwa ajili ya mtumishi wako ulichoniagiza. Kwa hiyo mimi niliambiwa nikaombe hapo kwa sababu ya vita ambayo adui alikuwa ameipanga. Na nikamwambia Mungu, na watumishi wengi ulimwengu, kwa nini unamtuma Sumbe? Bwana akaniambia tangu nilipokuokoa hujawahi kujichanganya na dunia. Nakwambia kweli. Nikamwambia nakutuma ukafanya hiyo vita kwa mtumishi wangu kwa sababu wewe hujawahi kujichanganya. Kuna watu wamejichanganya mawazo yao, njia zao. Wewe hujawahi kujichanganya tangu nijue. Kwa mbele zangu huna hatia.
Salaam, lakini utakwenda. Na safari ilikuwa ina competition kubwa sana. Nenda Dar es Salaam tunapanda Ethiopia Airline, ikaahirishwa. Tukakaa uwanja wa ndege wa Nyerere Dar es Salaam mpaka jioni, wakabadilisha ndege, tukaambiwa basi tunaenda na njia ya Rwanda. Tukapanda Rwanda Air, tukaenda kulala Rwanda. Kesho yake ndio tukapanda mandege yale makubwa yanaenda Fransa, lakini napitia Rwanda. Tukajazwa ndege nachukua watu 400, nasema litanyanyuka kweli. Jamani, ushamba ni mzigo, lakini ukitembea. Ninaliangalia lidege kubwa, watu wanaingia 400 na kitu. Limekaa, lina mavyumba vyumba, sijui liko klasi ngapi. Na mimi nikakaa ukasema, Mungu wewe kaa mbinguni usije duniani, watakuletea umbea baba. Mimi ningepanda hili ndege hili. Lakini nikasema litanyanyuka au saa linaponyanyuka tunaondoka. Kwa hiyo nikafika, tulipopelekwa kwenye ule mlima wa maombi, akili yangu yote nikaonea huruma. Nilifikiri ni mlima labda wa namna hii, labda walinzi wamekaa hivi. We, mlima wa maombi tambarare, chini kuna maji. Na wewe ulivyowaza tofauti na Mungu, leo nitakufungua ufahamu wako, waze sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sema amina. Kama shetani alifanya akili yako vice versa, hata kama unampenda Mungu, takapokuombea leo utaona kitu kitarudishwa namna hii, utaelewa sawa sawa na mapenzi. Sema amina. Sikiliza Bwana, watu wengi wamelogwa kwa sababu fahamu zao zilipindishwa kwanza. Watu wengi wanapambana na magonjwa yasiyopona. Hata madaktari, wewe hujaona madaktari wanatutibu miili yetu, lakini unakuta ugonjwa ndio unazidi. Mpaka madaktari wanasema basi labda nenda kwa maombi bwana, nenda kwa Mungu wako. Unashangaa nini? Watu shida sio ugonjwa. Ukishaharibiwa ile akili ya rohoni ya Mungu, hakuna msaada. Lakini nakwambia hivi, utakapofunguka leo, hata kama una mateso rundo kiasi gani, ufahamu wa rohoni wako kirudi kakaa vizuri, ukaona kama alivyoona mimi nilipopelekwa mlima wa maombi kwa hiyo huduma hiyo mtumishi, nikaona sema shetani ulinishughulisha akili yangu, ilikuwa nafikiri hivi, nafikiri hivi, kumbe iko hivi. Utakapoelewa hivyo, magonjwa yataondoka, mikosi itaondoka, laana zitaondoka, utastawi maono yako, utastawi huduma yako. Ndipo nikaelewa wazi, na wewe leo utaelewa wazi. Nikamfurahia Mungu, nikamwambia Mungu, angalia, siku nzima, karibu wiki nzima najiandaa safari ya kuja huku, akili yangu ilikuwa naeleza mlima ukoje. Kumbe sio mlima Bwana, ni eneo ambalo limetengwa. Wanafuga na samaki, wana mitumbu, watu wanatembea huko, kuna sehemu ya maombi. Na kati ninapoomba, Mungu akajifunua kwangu, akanionyesha hiyo vita imejificha wapi. Na maajenti walinifuata. Nakumbuka nilikaa siku 3 sikuwa ni bila kula. Na kule ukienda lazima ule. Wanakuambia kama ni kufunga funga ulikotoka, ukija hapa ni kula. Na huyo mtu amejaliwa na amebarikiwa na Bwana. Kila siku mnakula mabata, sio manyama. Mungu anambia usile, maana maadui wamekugundua, wamekuja kuharibu njia zao. Kila saa wananifuatilia. Na we leo nitakapoomba, maadui wanaokufuatilia my friend hawana bahati. Maana sule tunasindikizwa mpaka kuja uwanja wa ndege siku ya mwisho, unapewa mpaka na zile vifungashio vya chakula. Kila mtu anagawiwa. Mimi nikamwambia niko vizuri. Anambia kula, kwani umekataa kula? Anambia sijakataa kula, niko vizuri. Nakumbuka siku ile ya Jumapili usiku, alafu mnachomolewa moja moja, nilikuwa nimelala na watu wengine wa Senegal. Kwenye hicho chumba tulipangiwa na engineer mmoja wa Senegal na mwingine alikuwa anatoka Togo. Wakati tunaongeongea, baadaye wale watu wanatumwa, akaniambia prophecy anasema leo jioni na wewe unapata nafasi. Wewe umetoka wapi? Nikamwambia Tanzania. Anambia na wewe umepata nafasi utaonana na Prophet TB Joshua. Kaambia sawa. Na yule engineer kutoka Senegal naye akapata, mwingine yule hakupata nafasi.
Tulipokwenda nikafikiri labda tutakaa kitako tuongee naye. Yaani akili ni mbovu kabisa. Ndio maana Biblia inasema mimi ni Mungu nikufundishayo ili upate faida. Jaribu kufikiri. Saa hiyo nimeambiwa taenda kuona naye. Nikajua nitakaa naye kiti kimoja, ataniuliza labda swali hivi, umeanza huduma lini na nini? Ehe, umetoka wapi, umekuja lini? Yaani kichwa yangu inaharibika. Na Mungu naomba Mungu asante Baba, nipe na maneno ya kusema. Nipe na maneno ya kusema. Akiniuliza nipe maneno ya kusema Bwana. Kama walivyokuja nimuone Sumbe tu. Yaani nikimuona tu, niongee naye kidogo. Ngoja mimi nakuunganisha na Yesu, utaongea naye kidogo, kila kitu kitakaa sawa. Wewe wala usihofu. Huu ni ushamba kama na mimi nilivyokuwa mshamba. Na Mungu anafurahi tu, anasema nitakupa akili ya rohoni, utajua tu. Kwa tulipoitwa tukawa wengi, kumbuka mataifa mengi. Kwa tukakuta watu tuko wengi, karibu watu 200. Tuko hapo. Baadaye prophet amekuja, yeye alichokuja tukaona magodoro yamepangwa, yeye ni mkono tu. Kama ana neno nabii anakutolea, anakuwekea na mkono. Ukiwekewa mkono ni kama umepigwa na nyundo, unaanguka huko. Nasema huyu mwanaume amejaliwa. Nikamwambia Mungu mimi hii kwenda kudondoka kule mimi najaribu kukaa sawa. Ala. Wewe una akili kama kwangu, na mimi nilikuwa na hivyo hivyo. Sana pomba sasa nakaa hivi. Sasa nikaona tumepangwa safu. Mimi nikabaki kama watano, namwangalia. Nikabaki wanne, namtazama. Nikabaki watatu, namtazama. Nikabaki wa pili, mbaki wa kwanza. Ile anataka kuniwekea mikono ndio akaniambia, unajua kile Mungu amechokuleta? Nikamwambia naam, ninajua. Akaniambia basi Mungu amekubariki maana umefanya kazi yake. Akaniambia basi ni hivyo tu. Sasa nikamwambia siweke data mko, tayari. Nikaondoka huku namwangalia, sema jamaa che. Wenzangu wanapigwa na upako, weka na miko sasa tayari. Jaribu kufikiri. Baadaye nikamwambia Mungu nisamee tu Bwana, hii akili. Bwana atakaposhuka itakuwa tayari kwako. Bwana atakaposhuka kila tatizo itakuwa tayari kwako. Haleluya. Nami nataka nikwambie, hakuna sababu ya kukata tamaa, bado unaishi. Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Wala usihofu mtu wa Mungu. Yuko Mungu aliye hai. Yuko Mungu aliyekuleta duniani. Kwa nini ukate tamaa? Mimi nataka nikwambie, unganisha moyo wako, imani yako na maneno haya ninayokuambia. Itakusaidia. Anajua namna ya kukufungua wewe, si kwa nguvu wala si kwa uwezo wa kibinadamu, ila ni kwa Roho wake Mtakatifu. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari kanisa? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2 na kuanzia mistari ya 5 na kuendelea. Mungu anamwambia Israeli, mlivyozunguka mlima huu yatosha, sasa elekeni njia hii. Mungu ananiambia wewe ambao ulifungwa muda mrefu na umezunguka muda mrefu bila kupata majibu, umezunguka kwa watumishi na mahali mbalimbali bila kupata majibu, Bwana anaambia yatosha, ameona moyo wako. Bwana anaona yatosha. Anachofanya anataka kukufungua ufahamu wako, maana maadui walikutengeneza kwenye ulimwengu wa roho wakakamata ufahamu wako. Kila aliyekamata ufahamu wake, kila aliyechezewa ufahamu wake, kila aliyeharibiwa akili yake ya rohoni, Baba asante, Baba nakushukuru, Baba nakuinua, maana hakuna Mungu kama wewe. Ninakuita Bwana uliye hai, ninakuita mfalme wa utukufu. Angalia watoto wako walivyozunguka muda mrefu, Wakiharibiwa fahamu zao na wanatafuta majibu wasiyapate. Sasa ninakukaribisha, sasa ninakuinua katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nafungua ufahamu wako, nafungua ufahamu wako. Kila aliyefungwa, kila aliyefungwa, kila aliyefungwa na nguvu za giza, kila aliyefungwa ufahamu wake, shika ufahamu wako, shika ufahamu wako. Kila aliyepinduliwa kwenye ulimwengu wa roho, kila aliyeharibiwa ufahamu wake. Neno la Mungu nasema kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 26, asema wapate tena fahamu zao, na rejesha fahamu zilizoharibiwa kwa nguvu ya jina la Yesu. Naamuru nguvu za majini na mapepo, naamuru nguvu za majini ya kichawi na mapepo ambao wachawi wamekuwa wakikutumia kwa njia ya fisi, kwa njia ya chui, kwa njia ya paka. Kwa jina la Yesu, milio hiyo uliyoisikia kwenye ulimwengu wako wa ndoto, kwa jina la Yesu, hiyo milio ya chui, milio ya paka kwenye ulimwengu wako wa ndoto, ninakuharibu hiyo roho. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nakomboa ufahamu wako. Nakomboa ufahamu wako. Na kila mahali unakokwenda wanakuona. Kila mahali unakokwenda wanasema huyu anaenda hivi. Kila wanachowaza wanasema huyu amefanya hivi. Na kutenga na hizo nguvu za mapepo, na kutenga na jinsi ulivyounganishwa miunganiko mibaya ya kichawi, kwa nguvu ya jina la Yesu. Na kuamuru shetani, achilia fahamu za watu hawa. Wengine walikuwa na fahamu za maongozi, wengine waliwekewa na Mungu akili ya maongozi, maongozi kwenye familia zao, maongozi kwenye biashara zao. Hata ukishauri jambo linaenda linavyotakiwa, na sasa baada ya muda hakuna mtu tena anayekutaka. Na rejesha fahamu zako kwa jina la Yesu Kristo, na kutenga fahamu zako zilizoharibiwa. Fahamu za maongozi zirudi kwako, fahamu za maongozi zirudi kwako, fahamu za maongozi zirudi kwako, fahamu za maongozi katika jina la Yesu. Get out. Kila aliyeharibiwa fahamu. Wengine wameharibiwa fahamu za biashara zao. Ulikuwa unashika fedha, sasa hivi ishara ya kwamba umeshika ufahamu wako wa rohoni, akili yako ya rohoni, unaona mikono yako ina shida, mikono yako ina shida. Na saa ingine kichwa chako upande wa nyuma, upande wa nyuma kuna kitu kinagongaga upande wa nyuma, kina kitu kinagongaga upande wa nyuma. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Adui, achilia fahamu za kanisa, achilia fahamu za watu wa Mungu, achilia fahamu zao kwa jina la Yesu. Wewe ulioshikwa kwenye anga lako, walikunenea mabaya juu ya anga lako. Wewe ulioshikwa kwenye anga lako, katika jina la Yesu, nafungua anga lako, nafungua kibali chako kwa jina la Yesu Kristo. Narejesha kibali, kibali cha heshima, kibali cha baraka, kibali cha kazi, kibali cha maongozi. Jesus, Jesus. Kuna mtu saa hizi anasikia kizunguzungu. Unasikia kizunguzungu, unasikia kizunguzungu. Ni vita inapiganwa kwenye ulimwengu wako wa roho. Unasikia kizunguzungu, vita vinapiganwa, unafunguliwa ufahamu wako. Walikunyima hata kibali, walikuzuilia kibali chako. Kwa nguvu ya jina la Yesu, achilia kibali. Kila mateso, kila mateso waliokunenea. Naona mtu mwingine ambaye kwenye ulimwengu wake unaonaga joki la ng'ombe. Mtu amefungiwa joki kama ng'ombe wale wanaenda kulima. Umefungiwa vibaya, kila unachokifanya hauwezi kusogea. Umefungiwa joki ambayo Biblia inasema nira, nira, nira. Biblia inasema usifungiwe nira pamoja na wasioamini. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo haiamini juu ya Kristo ambayo umeunganishwa nayo. Kila unapojitahidi unaona unabaki pale pale.
Ninaharibu hiyo nira, ninaharibu hiyo nira kwa jina la Yesu. Out! The mighty name of Jesus. Takasa ufahamu wako na kila kilichopotea kirudi. Kila kilichopotea kirudi. Kila kilichopotea kirudi. Kibali chako kirudi. Akili yako ya rohoni irudi. Ufahamu wako wa rohoni urudi katika jina la Yesu Kristo. Na hayo mateso, mateso ya miaka mingi, mateso ya kulala kitandani, mateso ya mauti, mateso ya magonjwa, mateso ya kukataliwa, mateso ya kukataliwa, kwa nguvu ya jina la Yesu na kufungua kutoka sasa. In the mighty name of Jesus. No karo ya mateso, magonjwa ya siri, magonjwa ya mauti, no kaachilia watu hawa, achilia mwili wake kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao wameteseka muda mrefu na wengine wametoka mbali wamekuja hapa, wana magonjwa na wana mateso. Shika kama kifua chako au mahali popote ambapo unahisi hali yako sio nzuri. Naomba ninapofungua ufahamu wako, ninaona nguvu ya baraka inaambatana na uponyaji. Kuna mtu anaponywa kifua chake cha muda mrefu. Na wewe ulioharibiwa anga lako kwa ajili ya vita ya familia, wewe umeharibiwa anga lako na wachawi walisababisha vita vya familia. Watoto wako wameinuka wakakutukana, watu wa karibu wakainuka wakakusingizia mabaya, moyo wako kaharibika. Mungu anapita kwenye anga lako, na ishara ya kupita kwenye anga lako anakugusa ufahamu wako kwa nguvu ya jina la Yesu, na kutawanya nguvu za kichawi, na kutawanya nguvu za giza zilizoshika anga lako. Anga lako limekamatwa na likomboa anga lako, na yale majini na mapepo yaliyoapishwa yasiondoke mpaka yalete mauti kwa jina la Yesu. Na ikataa mauti. No roho ya mauti kwa mtu huyu, no roho ya mauti kwenye familia hii, no roho ya mauti kwa huyu mama. Wewe ulioleta mauti kwa huyo mama, in the mighty name of Jesus, hakuna mauti. No roho ya mauti. Na kukemea roho ya mauti kwa huyu mama, na kukemea roho ya mauti kwa huyu mama. Wewe mama, achilia, maana umesamehe, samehe kutoka moyoni. Ninaona zile nguvu nasema tutatokaje? Yeye mwenyewe ana uchungu, hajasamehe, tutatokaje? Mamlaka Mungu anaoniachilia ni makubwa sana, lakini wanasema taachiliaje? Achilia hizo kumbukumbu ya wale watoto wako na yule mume wako aliyekuumiza, yule mume aliyekuumiza. Wewe unayetoka upande wa Kilimanjaro, mume wako amekuumiza miaka mingi, Bwana anaambia msamehe, mwachilie katika jina la Yesu. Na wasamehe na watoto wako wasamehe, ili laana isije ya baba yao. Hata kama amekufanyia mabaya, mwachilie, mwachilie. Na wewe mama ambao watoto wako wameinuka na vita na wewe kwenye anga lako, hata umefika mahali mwili wako umeanza kuumwa, kwa jina la Yesu achilia wale watoto. Hiyo ni kipimo chako. Achilia wale watoto, achilia, wasamehe kwa jina la Yesu. Na hiyo nguvu ya pressure inaondoka unaposema ndio Bwana. Hiyo nguvu ambayo wanataka kutengeneza ya pressure inaondoka, inaondoka kwa jina la Yesu. Get out pressure, get out the mighty name of Jesus. Akutengenezea pressure Masai, baadaye ufe. Na ing'oa hiyo roho ya pressure, na ing'oa hiyo roho ya pressure, the mighty name of Jesus Christ. Come out in the mighty name of Jesus. Out. Na kila aliye mgonjwa, na kila aliye mgonjwa, magonjwa ya sirini na magonjwa ya wazi, magonjwa ya sirini na magonjwa ya wazi unaopambana nayo, ninayaamuru kutoka.
Sasa nakemea roho ya magonjwa, navunja nguvu za magonjwa, kila aina ya ugonjwa unaosemekana na usioweza kusemekana, na ng'oa nguvu ya magonjwa, na kemea roho ya magonjwa. Magonjwa, dalili za kifafa, dalili za kifafa zinazoanza kutokea kwako, dalili za kifafa kwenye uzao wako, dalili za kifafa, dalili za kuharibu mimba, kwa nguvu ya jina la Yesu na kutenga na hayo magonjwa. Naachilia nguvu ya uzima, naachilia uzima kwenye mwili wako, naachilia uzima kwenye viungo vyako, naachilia uzima kwenye kiuno chako kwa nguvu ya jina la Yesu. Na kutenga na maadui, maadui wasioitakia mema nafsi yako, maadui walionena mabaya juu ya nafsi yako, na kutenga na wao kwa nguvu ya jina la Yesu. Roho ya maadui iondoke kwenye anga lako, iondoke. Kisasi, kisasi, roho ya kisasi, roho ya kisasi, nasema na roho ya kisasi, roho ya kisasi ambayo iko kwenye tumbo, ambayo inatengeneza uvimbe, roho ya kisasi iliyokaa kwenye tumbo lako, ukaambiwa tumbo lako lina shida na mfumo mzima wa kiuno. Roho ya kisasi, achilia hilo tumbo, achilia hiyo mwili kwa nguvu ya jina la Yesu. Mauti ondoka, roho ya kisasi ondoka kwenye tumbo. Hiyo ni kisasi, wamekutumia roho ya kisasi ya mauti kwenye tumbo kwa jina la Yesu. Ndio maana ukienda kwa daktari leo nakuta tatizo hili, baadaye unaambiwa tena liko hivi, ni kisasi cha kuleta mauti, kisasi kwenye tumbo lako ambao umenenewa na mauti, umenenewa ili tokea mauti. Na ing'oa roho ya mauti na kutakasa tumbo hilo, na kutakasa kifua chako, na kutakasa, hutakuwepo tena uharibifu huo, hautakuwepo tena uharibifu huo, na kutenga na mabaya. Mabaya yarudi kuzimu, mabaya yarudi kuzimu, mabaya yarudi kuzimu. Na achilia uzima, na kubariki ufahamu wako, na kubariki mwili wako, na kubariki kumbukumbu zako, na bariki ufahamu wako, na achilia akili za rohoni, na achilia ufahamu wa rohoni, na achilia neema ya Kristo juu yako, narudisha maono yako, narudisha ngazi yako, narudisha baraka zako, narudisha afya yako. Afya yako irudi kama mwanzo katika jina la Yesu Kristo. Narejesha kiwango chako cha heshima, maana wameondoa kiwango chako cha heshima, wanasema utaibika. Na kataa roho ya kuaibika, na kataa roho ya kufilisika, na kataa roho ya kuaibika. Kuna watu mahali hapa wamenenewa umaskini, wanasema huyu si alikuwa anajifanya yeye yuko juu, sasa tutahakikisha anashuka mpaka ajue sisi ni akina nani. Kataa hiyo roho ya aibu, kataa hiyo roho ya aibu my friend, kataa hiyo roho ya aibu waliokunenea. Katika jina la Yesu. Baba, asante kwa kuwa kutoka leo aibu zilizokusudiwa watu hawa baada ya maisha yao kushuka, na wanawacheka kusema kwamba tutaona watakofikia. Baba, asante maana unaniambia unawatangulia mbele yao, unawatangulia mbele yao. Hayo maadui waliokusudia hayatatokea tena. Na achilia heshima, na achilia ulinzi juu ya ufahamu wako, na achilia heshima, na achilia ulinzi kwenye baraka zako. Japo huwa mwanzo wako ungekuwa ni mdogo sana, mwisho wake utaongezeka. Naona Mungu amekutangulia, unaenda kuongezeka katika jina la Yesu.
Hata kama mwanzo wako ulianza kukata tamaa, Mungu anaambia usikate tamaa. Ninaona amekufungua ufahamu, naona ametangulia mbele yako. Ametangulia mbele yako. Usikate tamaa. Nimeachilia ulinzi kwenye ufahamu wako. Nimeachilia ulinzi kwenye mikono yako. Nimeachilia ulinzi kwenye kipaji cha uso wako. Nimeachilia akili za rohoni za Mungu juu yako katika jina la Yesu. Najua umeteseka muda mrefu, umezunguka muda mrefu. Bwana wakati naanza maombi ananiambia waambie walivyozunguka kwenye hiyo mateso. Niliwaambia wana wa Israeli, mlivyozunguka kwenye huo mlima yatosha. Maana ilikuwa wanazungukaga wanakaa, wanazunguka hawatoki, wanazungukaga we hawatoki. Na watu wa namna hii Mungu anaambia kuna watoto wangu wamezungukaga wakiwa na mateso ya magonjwa, wana mateso ya mikosi, wana mateso ya njaa, wana mateso ya kukataliwa, wana mateso ya kutengwa. Ananiambia ilivyozunguka leo yatosha. Mungu anafungua njia yako. Mungu anafungua njia yako. Mungu anakuinua kutoka sasa katika jina la Yesu. Imekuwa. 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 Wewe mama unayetoka Kilimanjaro, kama uko mama umetoka Kilimanjaro na umenisikia nilichosema, ulitesagwa sana na mume wako, jambo hilo likakuumiza sana. Umetoka Kilimanjaro,
Ndiyo.
msamehe mume wako, alikutesaga maisha yako. Ni sawa?
Ndiyo.
Alikutesaga maisha yako.
Mm.
Wakati mwingine umekuwa na uchungu, hutaki kumsamehe mume wako. Mungu anaambia msamehe.
Ndiyo.
Umeelewa?
Ndiyo. Ndiyo.
Msamehe, umchukulie kama mtoto wako,
Amen.
ndipo magonjwa hayo yataondoka kwako.
Amen.
Umeelewa?
Ndiyo.
Na ndio maana magonjwa yanakataa kuondoka kwako kwa sababu mume wako alikufanyia vitu sio vizuri na vimekuumiza, sio uongo, vimekuumiza.
Amen. Mm.
Si ndio?
Ndiyo. Yaliniumiza kweli mwanzoni.
Mwanzoni hiyo kumbukumbu iko kwenye moyo wako.
Mm.
Waambie na watoto wako wamsamehe baba yao.
Ay.
Wasipofanya hivyo, akija kupita laana itakuja ya baba, hata kama yeye aliwakosea.
Mm. Mm.
Waheshimu baba yako na mama yako ili uwe heri, uishi siku nyingi duniani.
Amen.
Kwa hiyo wafundishe na watoto wako wamsamehe baba yao, wamtendee mema, na we mchukulie tu kama mtoto aliyekosea.
Amen. Amen. Amen.
Na utakapofanya hivyo magonjwa yataondoka.
Amen.
Mungu atakupa miaka mitimilifu ya amani na furaha.
Amen. Amen.
Sawa?
Amen.
Kama uko mtu wa aina hiyo ya huyo mama, ujumbe huu pia unakuhusu. Na wewe uliokuja na mateso, Bwana ambia ulivyozunguka kama ambavyo ulikuwa unazunguka hii madhabahu, leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Haijalishi ni mateso sugu ya muda kiasi gani, utaona njia yako inafunguka unapotoka hapa. Funguka unapotoka. Umeelewa? Kuna mtu anatoka Dar es Salaam, mwanaume yuko wapi? Wewe ndio shumbusho. Ndio wewe. Umetokea Dar es Salaam. Umekuwa ukinifuatilia.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Mungu ananiambia amependezwa na moyo wako sana, kwa kuwa umeamini yale ambayo yanatoka kwenye madhabahu kupitia mtumishi wake. Na ananiambia utakapoendelea kufuatilia, hata kama uko mbali unafuatilia kwa njia ya mitandao, unafuatilia kile ambacho Mungu ananipa kwa ajili ya si tu kanisa hii, kwa ajili ya ulimwengu, kwa sababu imempendeza Mungu. Utakapoendelea namna hiyo, ananiambia kila kitu kilichokuwa kinakusonga, matatizo yataondoka yote yote.
Maana umekula gharama kubwa kunifuatilia tangu ukiwa nje ya nchi.
Ndio.
Uliwahi kukaa nje ya nchi?
Australia.
Eh?
Australia.
Australia. Imempendeza Mungu. Lakini Mungu hataki, nikupe onyo, Mungu hataki unitafute iwe kama rafiki. Yaani angalau tushare na wewe. Mungu hataki hiyo. Mungu anasema uamini kile ambacho anachosema kupitia kinywa changu. Usipo nizoea namna hiyo, kila kitu kuanzia sasa, kila kitu kitaondoka. Na ndio maana maadui walitafuta kukuzuia, wakati mwingine usifike hapa. Unapanga kufika, wakati mwingine adui alikuwa anajaribu kuzuia. Ili usije ukasikia, maana ukisikia ni uzima umeingia ndani yako.
Amen.
Mpe Yesu makofi. Kama hujampa Yesu maisha yako, sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na sasa nimekubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na kupokea Yesu Kristo. Naomba unisamehe dhambi zangu zote na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima, ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, na mkataa shetani na kazi zako zote. Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Nimeokoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Haleluya. Kama umebarikiwa, hebu mpe Yesu makofi. Baba, nakushukuru, pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na utukufu Bwana. Nalibariki kanisa lako. Ninawaombea baraka zako Mungu. Ninawaombea na nguvu ya ulinzi tokayo kwako. Ninawaombea na kibali chako e Bwana. Mahali ambapo wasingepita, kwa kuwa umeniambia umetangulia mbele yao, sasa wakapite Bwana. Warudi hapa wakiwa na machozi ya furaha ya kwamba watendea kuliko walivyofikiri na fahamu zao, na watendea kuliko walivyofikiri na familia zao. Na wabariki na kuachilia ulinzi wako juu yao. Hata watakapokuja makusanyiko haya yatakuwa makubwa zaidi ya hapo, wakiwa na furaha kubwa, maana wameona ukitembea mbele yao. Nami nawaachilia mikononi mwako, na ulinzi wako utaenda pamoja nao. Wanaoenda mbali na karibu, neema yako wafunike e Bwana, utukufu wako onekane juu yao. Nimeomba haya na kushukuru katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu mpe Yesu makofi.